Karibu Tuzo Online.
Malengo hayajayumba na mimi sidhani kama yuko shabiki au mwanachama wa klabu yetu Young Africans ambaye ameyumbishwa na kupoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Kinachoumiza kichwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni kupoteza mchezo wa tatu mfululizo. Ishu wala haipo kwenye kupoteza mchezo wa kwanza. Last season tulipoteza mchezo wa kwanza na Belouizdad away, tukaenda mpaka hatua robo finali. Kwenye Confederation tulipoteza mchezo wa kwanza na Monastir, tukaenda mpaka finali. Kwa ishu kubwa sio kupoteza mchezo wa kwanza. Ishu kubwa kwenye vichwa vya wanayanga ni kupoteza mchezo mitatu mfululizo. Sasa nini neno langu kwa mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans? Tupo katika kipindi kibaya, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika kipindi ambacho hakuna ambaye alifikiria au alitamani kuwepo. Lakini hapa ndiko tunakumbushwa haya ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati bora zaidi kwenye taasisi na zitakuja nyakati ngumu kama hizi kwenye taasisi. Kubwa tunataka tujifunze hapa ni namna gani tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wetu na uimara wetu. Tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mechi ya kwanza, tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mchezo wa pili na mchezo wa tatu pia leo kipindi kigumu. Kwa hiyo tuendelee kuonyesha uimara wetu, ukomavu wetu, tuipambanie Yanga yetu inshallah, kwa sababu focus ikiyumba hapa tunaweza kupoteza kabisa msimu wetu. Kwa hiyo tuwe imara, tuendelee kupambana kwa sababu Jumamosi kuna mchezo mwingine mgumu wa ligi. Tuungane kwa pamoja tukaucheze huo mchezo. Tukishinda huo, maana yake focus ya ligi inarudi vizuri, alafu tunakwenda Algeria na nguvu kubwa tukijiandaa na mchezo wa pili wa hatua ya makundi.
Umekuwepo chumbani baada ya mchezo, wachezaji wanazungumzaje, wanasema nini baada ya kupoteza?
Mazungumzo ya wachezaji technical bench, kwanza ni kuaccept kichi ambacho kimetokea, hakitakiwi kuishi kwenye akili zetu. Lakini namba mbili ni kujipanga, kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi, tufanye tathmini ya timu, alafu tuangalie hatua yetu ya mbele inakwendaje. Mimi naendelea kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, kama ambaye unaumia, ndivyo anavyoumia mchezaji wetu, ndivyo anavyoumia kocha wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, insha Allah tutapata matokeo mazuri.